Ujue mwanangu Chumvi, nilikumisi sana ujue mwanangu.
Rekebisha kauli yako. Tena unikome. Unamisi vipi mwanamume mwenzako? Nakuuliza umenimisi vipi?
Da, yani mwanangu nimekumisi kutokana na mwanangu uko mbali, rafiki yangu uko town, afu mimi huku mwanangu niko peke yangu.
Ah, mcha maelezo. Unajua ukikaa mjini Dar es Salaam unakuwa mambo mengi kichwani unayajua. Sasa ile kumisimisi hapo kabisa, unamisi vipi mwanamume mwenzio? Au kuna kitu gani ambacho sisi kipindi hicho cha utoto tulikuwa tunakifanya wanaume kwa wanamume, alafu ukakimisi? Ndio nikaanza kujiuliza hapo. Kumbe kumisi hivi haya bwana.
Vile vile kwamba nimemisi mwanangu ile tukiingia mashamba ya watu, tuking'oa miogo. Sasa hivi mwanangu niko mpweke kinoma rafiki yangu.
Ah, na uzuri huko mashamba yenyewe kuna miogo bado hajakomaa vizuri. Ila hiyo tabia ya kuchimba chimba miogo hiyo imenifundisha tabia mbaya mwenzio. Kule mjini hakuna mashamba ya miogo, kuna wake za watu tu. Basi mimi kila siku nawachimba tu. Haka naenda kuchukua huku nachukua kule narudi huku. Yani nawaiba kwa wame zao.
Ndio hayo mwanangu unayofanya town.
Ondoka usiuze masuala ya kijinga bana.
Ah, sawa tu.
Nisharudi rafiki, sawa? Bora kama unisaidie hapo, nataka kunibana na mkojo.
Ngoja mwanangu Chumvi.
Ah, kujisaidia nje la. Haupati tabu ya masinki wala nini, kupati UTI huko. Ndio maana napendaga kijijini kwetu. Hakuna UTI huko. Nakuja kwenye mapori tu.
Kama kawa vipi babu? Ah, mwanangu mimi niko juu huku.
Hapo safi sasa hapo. Ah. Hey! Jamani, imekalikali.
Ikaa kama inavyostahili kukaliwa,
Hii nimefikaje hapa? Kwa sababu mimi hapa ni mgeni. Nimetoka mjini Dar es Salaam. Nimekuja huko dada yangu. Sasa nashangaa niko na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Mbwiru. Nilimwali vile na simu. Mimi kidogo nisaidie kidogo. Hii nasikia yayu nimeyayuka, najikuta nimetokea hapa, ninajaribu kujiuliza hapa nimepata nini?
na hilo ndo kosa ulilofanya ndani ya shamba langu.
Kumbe shamba lako lile.
Dada, mimi nilikuwa naongea na simu. Yeye alikuwa anajisaidia katika shamba la mzee Kibuyu. Lakini cha kushangaza amepotea mule katika ile shamba la mzee Kibuyu.
Asante kwa taarifa, lakini unajua fikra hapa kijijini shamba la mzee Kibuyu linaheshimika. Kwa nini hukumwambia?
Basi nisamee mzee wangu.
Sasa adhabu nitayokupa ipo ndani ya mikono yangu,
Da. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nilikuwa Dar es Salaam kule. Nishakwenda pale stili sokoni. Nyuma ya soko kule nikasema acha nijisaidie nilibana kojo. Unaelewa? Nifika pale kutana migambo. Ikanipaza mimi kamba ile. Mwezi wa kwanza ile tarehe 4 ile. Unaelewa? Nikasema leo ndio kijijini kwa dadangu, kipigo kimenizidi. Nafika huko tena jisaidia kwenye shamba, mimi najua mpoli tu hapa pengine hakuna mtu mwenye kuthamini pale. Leo naomba nipe adhabu ya hii baba, naomba unisamee mie.
na huwezi kutoka kwenda sehemu yoyote ndani ya himaya yangu hii. Nitakupa adhabu.
Naomba unisamee. Mimi ni mtoto mwanamke mwenzio. Mtoto mwanamke mwenzio, mtoto mwanamume mwenzio. Baba yangu amefariki. Sina ziada yoyote, mimi nimekuja kwa dada kudeka kidogo. Naomba unisamee, alafu kwenye begi nimeleta mkate wa bofu. Nitakupa wote, nitampelekea dada, lakini simpelekee, nakupa wewe. Umeelewa?
Nifate,
Eh?
nifate,
Kama msuli hapa lazima nifate. Nifate afu hapa mjini umepoza umekaa kimya, hata mtu akunisaidia.
nifate.
Wewe mzee, mbona unalazimisha nikufate, alafu umevaa msuli, alafu na kifimbo cheza hiko. Wewe nichukuliaje mimi? Oya, mie sera, mie huni, oi oi, nimetokea Temeke. Kaburi moja, umeelewa wewe? Dar es Salaam. Usinichukulie mimi poa poa. Mimi sio online, mimi kaza. Wewe. Ah, mwanangu nakukubali. We mwamba. Nipe tano.
Mimi nilichanganyikiwa na ile simu kwa sababu wateja zangu wa koroshi walinipigia simu. Kwa hiyo sikutaka kuwapoteza wateja na ndio maana nikajisahau kumwambia kwamba usijisaidie hapo.
Sawa, Mimi nitaenda kwa huyo mzee Kibuyu. Ngoja mume wangu arudi.
Sawa dada, ndio hivyo. Ila naomba ulifanyie kazi dadangu.
Shamba la Kibuyu. Shamba kuna
Unaniangalia nini? Si ugonge mume wangu.
la Kibuyu.
Ugongo wako si unashindwa nini kugonga?
Wewe ndio mwanaume, mimi nagongaje wakati mimi mtoto wa kike? Kwa hiyo kumbe una uchungu na kakaangu, si ndio?
Sina maana hiyo mimi.
Ah, kumbuka ile pale ndo alikushika mkono kipindi unanioa. Bila yeye usingenioa. Alafu yule ni kakaangu na wewe ndo mwanaume, inabidi ufanye jukumu lako kama baba. Gonga basi.
Nagonga mwanamke unaongea kacha laani. Ah.
Ndoa imezua kizaza.
Gonga.
Matatizo balaa.
Mheshimiwa Kibuyu.
Sema mzee Kibuyu.
Ugomvi kila siku jamani,
Una hila.
Mashemeji na kugombana.
Mzee Kibuyu. Tena kuitika iti.
Si uite tena.
Chifu, Mheshimiwa Chifu Kibuyu.
Heshima kuna.
Naam. Mpaka muite chifu.
Kuna watu wanajikuta miungu watu, utamani wakosewe.
Nini tena? Mbona tunasumbuana sumbuana saizi?
Ah, kuna tatizo mzee wangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah, kuna tatizo ndio maana tumekusumbua mzee wangu. Najua saizi umepumzika. Kuna shemeji yangu alikuwa amekuja, lakini katika kuja kwake alikuwa na rafiki yake. Sasa alipokuwa anatembea tembea njiani akawa amepotea pale kwenye shamba lako. Sasa najua kuna makosa ambayo yamekukwaza. Kwa hiyo tumeona tumekosa kumuona, tuje tumuulizie hapa kwako.
Mbona hakuna kijana yoyote mimi niliyompokea?
Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao.
Baba, naomba tusaidie. Yule ni kakaangu na huku ni mgeni ametoka mjini na alikuwa hajui masharti ya shamba lako. Mtu ambaye alienda kumpokea ndo alikuja kutueleza kwamba alienda kujisaidia kwenye shamba lako mara akapotea. Na tunajua masharti ya shamba lako baba. Tunajua ni amekosea. Naomba babangu, nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba babangu, tusaidie kwa hilo. Mimi familia itanichukuliaje ikijua kakaangu ampotea huko? Nakuomba babangu, nakuomba tusamehe sisi.
Na isitoshe mzee wangu, maana mimi mwenyewe naomba radhi sana kwako kwa sababu huyu shemeji yangu naye ndo kama ndo baba yangu yani kiufupi, maana yeye ndio anifanya mimi nikamuoa dada yake. Kwa hiyo naomba kwa heshima yako mheshimiwa.
Mbona mimi sipo na kijana yoyote hapa?
Nipo huku ndani.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Maana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao. Shamba la Kibuyu. No, no. Shamba la Kibuyu.
Dada, endelea kuomba hivyo hivyo ndani huku pachungu dada. Kuna mtu huku, kuna kunguni huku, kuna titili dada. Endelea kuomba jamani mimi.
Baba, tunaomba.
Naomba mzee wetu.
Ina maana alipotoka huko alipotokea hamkuwasiliana kwenye simu?
Kiukweli tuliwasiliana na unajua vijana wetu wa mjini mambo yao wanavyoishi mjini. Maana hata kule sasa hivi wao wamewekewa sheria wanalipia 200 kujisaidia. Sasa wanachukulia wakija huko vijijini wao wanajisaidia tu sehemu yoyote. Kwa hiyo tunaomba radhi mzee wangu, tunaomba radhi tusamehe.
Tunaomba baba.
Mimi nitamsaidia huyu kijana kwa sababu tunafahamiana na kwa heshima ya familia yenu, lakini la sivyo ningempoteza kabisa. Wewe kijana, Mtoka huko.
Eh?
Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana.
Ah, dada.
Kaka,
Asanteni kwa kuja. Shem. Vipi?
Poa.
Ah, sema jamaa nuksi kweli kweli mwanangu mchawi.
Shemeji, hebu acha maneno yako hayo. Mzee wangu, mimi naomba nikushukuru sana. Shukrani sana kwa msaada wako uliotufanyia hapa. Nikushukuru sana.
Wewe mzee kuwa na adabu bwana, mpe mwenzako mkono. Eh? Yaani Mnaenda kumshukuru kanifanyia kosa. Nimekaa kwenye roboto, kwenye kunguni mimi, kwenye utitiri. Mimi nimekuwa kuku. Mimi nimekuwa mtetea. Jamani vitu vingine vinachosha bana.
Kijana, mdomo utakuponza huo.
Tusitishane, kila mtoto kazaliwa na mama yake, wewe mbwa nini?
Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebo sewe kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah. Ooh.
Shamba la Kibuyu,
Shamba kuna mang'amng'am.
Shamba la Kibuyu,
Ukiatimba toboi ndugu ya
Shamba la Kibuyu,
No, no.
Shamba la Kibuyu,
Ukijichanganya utaona
Shamba la Kibuyu,
ukikojoa ni noma eh.